Katika swali la pili ambalo linapatikana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa nini mwezi huu ni maarufu sana? Tunakuta kwa Waislamu unafahamika, kwa wasiokuwa Waislamu pia unafahamika, bali katika baadhi ya miji ukiona tamaduni ambazo zinafanywa na Waislamu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ndio tamaduni hizo hizo zinafanywa na wasiokuwa Waislamu. Utaona hawali mpaka ufike muda wa magharibi. Utaona na wenyewe pia wanafunga kwa taswira na kwa jina hili hili Ramadhani, hata kama si Waislamu. Kwa nini? Tunakuta kuna hadithi nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijaribu kuuelezea mwezi huu mtukufu na neema ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu. Bwana Mtume anasema, lau ya'lamu al-ibad ma fi Ramadhan latamannat an yakuna Ramadhanu sana, lau waja wangetambua ni nini hii Ramadhani, nini kinachopatikana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, latamannat an yakuna Ramadhanu sana, wangetamani mwezi huu uwe ni mwaka mzima. Sasa hii inaonyesha nini? Inaonyesha ni mwezi ambao una sifa za pekee yake. Katika miezi yote ya mwaka unakuta kuna vitu special ambavyo vinapatikana ndani ya mwezi, na watu wana tajruba kubwa, watu wana visa mbalimbali ambavyo vimepatikana kupitia neema, baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikikupa kisa kidogo, watu wengi ukiwauliza, moja ya faida ambayo wameipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupona maradhi waliokuwa nayo, maradhi ambayo yanapatikana kupitia vyakula. Ndani ya miezi 12, miezi 11 yote tunakula. Madaktari wameafikiana katika hili kwamba asilimia 99 maradhi mengi yanapatikana katika miili ya kibinadamu kwa sababu ya vyakula. Sasa mwezi huu mtukufu Ramadhani unapunguza mafuta mwilini. Mwezi huu mtukufu Ramadhani unapunguza vitu ambavyo vilikuwa vinakusababisha matatizo, na hii imekuwa ni moja ya siri inapelekea watu wengi kuambatana na Waislamu katika kuufunga na kuheshimisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Walhamdulillahi rabbil alamin.